Ni siku ya Jumamosi Julai 25 mwaka wa 2020 ambapo SADC imetatua mgogoro wa mpaka kati mwa nchi ya Zambia na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ulioanza toka Machi 13 mwaka huu wa 2020. Kwa mujibu wa duru ya serikali, Zambia imekubali kuondoa kwa muda wa siku 7 kuanzia Julai 25 mwaka huu wa 2020 vikosi vya majeshi wake ndani mwa udongo wa Kongo wa Kalubamba, Libondo na Kibanga katika udongo wa Muliro ulioko kwenye kilomita 350 mashariki mwa tarafa ya Moba. Ni baada ya uamuzi wa mgogoro huo wa mpaka uliotolewa na SADC kwa ushindi wa DRC. Hata hivyo, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeanza kuondoa pole kwa pole toka Julai 25 mwaka huu wa 2020 kutoka Moba majeshi wa FARDC waliokuja kwa ajili ya kwenda kuvikomboa vijiji hivyo viliokuwa vimeikaliwa na vikosi vya Zambia, kwani kwa mujibu wa viongozi wa serikali ya Kongo, mwafaka dhidi ya mgogoro huo wa mpaka kati mwa Zambia na DRC umepatikana kwa amani. Aidha, wakati huo huo, mijumbe imetolewa kuwaitisha wahami wa ndani wa Muliro mahali popote pale walipo kurudi kwenye maeneo yao ya Muliro. Asasi za shirika la umma la Moba wamesema kuridhiwa na uamuzi uliotolewa na SADC, lakini upande mwingine asasi hizo za shirika la umma limeitaka serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwasaidia wahami hao wa ndani katika maeneo yao wanamorudi kwa wamepoteza vitu vyao wakati wa mgogoro huo wa mpaka kati mwa nchi ya Zambia na DRC. Nikiripoti kwa niaba ya Star Extension Media, Isidoro Kashulo toka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.